Uzoefu tulioupata kwenye chaguzi 4 zilizofanyika Pemba baada ya makubaliano ya marehemu Maalim Seif na Hussein Mwinyi. Mheshimiwa, chaguzi hizi zilikuwa zachafuliwa ni ofisi ya mkuu wa mkoa na vikundi vya usalama wa taifa na vikosi kama vile JKU, KMKM na magereza. Si ajabu ikawa wakubwa huko juu wao hata hawana habari kama kuna uchafuzi, lakini mkuu wa mkoa aongoza vikosi kutufanyia fujo. Kwa mfano uchaguzi wa jimbo la Mtambwe, vimekuja vikosi vya KMKM vikaja vikamteka kijana niliyekaa naye, na lengo lao yaonesha ilikuwa ni mie, lakini walipopewa maelekezo hawakunijua. Wakamchukua ule kijana mwingine wakenda wakampiga bure usiku kucha, na waona kwa macho. Sasa kwa kweli hili ilikuwa nataka nikupe taarifa kabisa kwamba na hii ngazi ya mkoa na uongozi wake ndio wanaotuhujumu sie huku chini. Ukiondoka hilo ulijue kabisa, yawezekana juu ikawa mna nia njema. Asante mwenyekiti.
Kwa mujibu wa katiba yetu na sheria zetu za utumishi, mkuu wa mkoa si mwanasiasa. Wakuu wa mikoa walitolewa kwenye utumishi wa kisiasa, waliomalizia utumishi wa kisiasa ni Dadi Faki na Mwanajuma. Waliofuata wengine wote tulipofanya marekebisho ya katiba walitolewa. Nadhani marekebisho ya 8 ya katiba walitolewa. Marekebisho ya 10 sio ya 8. Walitolewa rasmi kwamba si watumishi tena wa kisiasa, lakini hii siasa ndio mwega tu wengine wanafanya. Na ndio maana tukasema sisi sheria yetu ya kupambana na rushwa inasema wazi, katika moja ya kosa kubwa sana ni mtu kutumia vibaya ofisi yake kwa manufaa yake ama ya kisiasa au ya chama chake anayokipenda. Hili ni kosa la ufisadi. Na sisi tunasema kama hakushtakiwa leo, itafika siku inshallah tutakuja kumshtaki ili iwe ni kielelezo. Haikubaliki, iko wazi kwamba mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, hawa si watumishi wa kisiasa, hawa ni watumishi wa umma, wanapaswa wafuate maadili ya umma. Chama chao ni serikali iliyoko madarakani. Lakini wengine wameacha kazi zao, wameacha wajibu wao. Wao kila ufisadi unaotokea wasubiri uchaguzi, wao wakisimamia. Hao wenye viti wa mikoa wa Chama cha Mapinduzi, wenye viti wa wilaya, naamini wengine hata hamwajui, kwa sababu kazi zao sasa zinafanywa na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Hili ni kosa, hili ni kosa tena la ufisadi. Nasema kwa kinywa kipana, na mimi nasema Mwenyezi Mungu atuweke. Haya nchi tunasema siku zote, tunasema ujinga ujinga huu sasa basi. Alipewa jukumu atekeleze jukumu lake, kama haliwezi aondoke apishe wengine. Lakini mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya si mtumishi wa siasa, ni mtumishi wa umma, hapaswi kuweko katika mrengo au kufanya kazi za kisiasa. Sisi hayo mnayoyasema mengine tunayajua na tunayajua zaidi ya hayo, na mengine tumeyasema hata kwa hao waliowapa nafasi. Lakini kama leo unalindwa, iko siku mtandio utadondoka.